Urusi haitoweza kushambulia nchi yoyote ya NATO wala haijapanga hatua kama hizo. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Uhusiano kati ya Urusi na NATO sio tu unaona hatua yake ya chini kabisa tangu mwishoni mwa enzi ya vita baridi, lakini uhusiano wa nchi za NATO pamoja na Urusi unazidi kupotea. Ni nchi chache katika NATO ambazo zina uhusiano na Urusi, na ni nchi ambazo ni zile ambazo viongozi wao wana msimamo sawa na ule wa Vladimir Putin, licha ya kufungwa na sheria za NATO. Muungano huo ni wazi unafuata mkondo wa kukabiliana na nchi ya Urusi na una tishio linalodaiwa kutolewa na Urusi. Hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ya masuala ya Ulaya, akiliambia gazeti la Izvestia, na ameongeza kuwa mwelekeo huo unaonekana kote kote. Kwa mujibu wa mkurugenzi huyo Vladislav Maslennikov, amesema kwamba wakati Urusi haijawahi kukata kuharibu uhusiano na NATO, muungano huo unalaumiwa kabisa kwa kuzishusha hadhi hizo. Hatutatambulisha nchi za NATO wala hatufanyi mipango mikali kama hii, aliendelea. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, Urusi na muungano wa Atlantiki ya Kaskazini NATO huweka kile kinachoitwa njia ya moto ya mawasiliano na fursa za mawasiliano ya dharura zinazopatikana. Kuhusu mawasiliano ya kawaida na mifumo ya mazungumzo ambayo inaweza kutumika kutafuta njia ya kupunguza mivutano, muungano huo umekataa. Halikuwa chaguo letu huko nyuma. Mnamo mwaka 2014 NATO iliacha kushirikiana kabisa na Urusi katika baraza la Urusi na NATO, nyanja za kijeshi na za kiraia, alikumbuka kiongozi huyo. Hata hivyo, mataifa ya NATO yalitengeneza propaganda kwamba Urusi ina mpango wa kushambulia moja kati ya mataifa ya NATO na haswa Uingereza ambayo imetajwa kama taifa ambalo litashambuliwa katika siku za hivi karibuni baada ya kutambulishwa kwa kombora la Oreshnik ambalo linadaiwa kwamba ndani ya dakika 10 au 15 lingekuwa na uwezo wa kufikia Uingereza na hakuna ulinzi wa anga ungeweza kulizuia. Hii imeleta uvumi wa kwamba Urusi itaishambulia Uingereza, lakini kimsingi Urusi haina mpango wa kushambulia nchi yoyote. Kadhalika, mataifa kama vile Poland ambayo yamewekewa mifumo ya ulinzi wa anga katika siku za hivi karibuni katika mipaka yake, lakini pia imezinduliwa kambi kubwa za NATO, ni moja kati ya mataifa ambayo yalihisiwa huenda yangeshambuliwa na Urusi, lakini Urusi pia imesema kwamba haikuwa na mpango wa kufanya mashambulizi katika taifa lolote la NATO. Kadhalika, mataifa kama vile Finland pamoja na Sweden ambazo zimejiunga na NATO na ambazo zimekuwa wanachama kamili wakati huu, ni moja kati ya mataifa ambayo yalihisiwa huenda yakashambuliwa na Urusi baada ya kumalizika kwa vita huko nchini Ukraine, lakini Urusi ikasema hakuna wazo kama hilo katika kufanya mashambulizi. Kikubwa ambacho Urusi inakiona wakati huu ni kuheshimiana, lakini pia kuhakikisha ulinzi wa kila mmoja unaimarika. Urusi haikuhitaji kuona nchi jirani zinajiunga na NATO, kwani kuna mpango ambao hufanywa na NATO kila wakati wa kufanya mazoezi katika maeneo ama katika mipaka ya karibu na taifa hilo ambayo ni mataifa ya NATO. Na hili kwa mujibu wa Rais wa Urusi Vladimir Putin na mamlaka zote nchini Urusi zinaona kwamba ni tishio kwa Urusi. Na hii ndio sababu ya Urusi hata katika makubaliano yaliyofanyika Budapest, moja kati ya kanuni zilizopangwa ni mataifa yaliyo karibu na Urusi kutokuwa wanachama wa NATO. Na ndio maana hata katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine, moja kati ya sababu zilizoanzishwa vita hivyo ni Ukraine kutaka kuwa mwanachama wa NATO. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, utafahamu mambo mengi yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.